Big up sana kwa wanangu wote ambao wana kawaida kufuatilia kazi zangu. Mimi naitwa Lwatan JR Junior na kama kawaida yangu time inabidi nikupatie taarifa ambayo inaweza kukushtua, lakini ndio taarifa ambayo tuko nayo rasmi kabisa na muhusu Mwana FA. Nguli katika manguli wa muziki wa hip hop Tanzania. Naye pia katika hali ambayo ni ya kustaajabisha amefanya kitu ambacho kimenishtua kidogo, nikaona hapana, hii lazima nimfikishie mwanangu popote pale alipo, naye pia aelewe nini kinaendelea mjini Dar es Salaam. Na bana, Mwana FA ameshare picha kwa Fid Q, picha ambayo Fid Q pia ameshare na sisi, na ni picha ya sio picha mgano, ni picha ambayo inatembea kwa maana ya video ambayo inamuonesha Mwana FA akiwa zake jimboni kwake kule Muheza Tanga kule, napo akiwa anazungumza kile ambacho watu wengi wamekuwa kikizungumza. Kumbe Mwana FA aliposema kwamba yeye ataamini siku atakapomsikia Fid Q kwenye mdundo wa mapiano ndo ataamini kwamba hili jambo limetushinda, aliiweka ile kama sehemu ambayo yeye alikuwa anaamini kabisa ni challenge, yani ni changamoto, yani ngoja tuone kama linawezekana hili swala. Sasa limewezekana baba. Fid Q yuko tayari kufanya amapiano, na leo ndo inasemekana ndo siku ambayo Chino Wanaman analipandisha ilo dude mjini. Mwana FA anaonekana kwenye video ambayo unakwenda kuitazama pia muda si mrefu akibariki kitu ambacho Fid Q na Chino wamekifanya, huku akisema pia kimeleta chachu na kuburudisha watu katika engo ya kitofauti kwenye kiwanda cha burudani. Mtazame na msikilize pia Mwana FA huyu hapa. Kama una comment unaweza kutupia pia hapo, sio mbaya wala nini, ila kwanza msikilize Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma akinyosha maelezo kuhusiana na kazi ya mapiano ya Chino Wanaman na Farid Kubanda Fid Q.
Kwa wiki mbili hizi kusema kweli, mimi nimekuwa nacheka na Fid Q amekuwa ananifurahisha sana jinsi alivyo kwenda na flow ya hii kitu. Unajua, wakati mwingine mtu kama Fid wa hadhi yake, wa uzito wake, angeweza kuwa anakasirika, labda ile ombi ambalo alilipata kutoka kwa Chino Man lingeweza kumoffend. Lakini mimi niliandika ya kwamba bwana, siku Fid Q atakaponata kwenye mdundo wa mapiano ndo tutakuwa tumejua kwamba hii kitu imetushinda. Lakini ni wasiwasi tu, na katika kupeana tahadhari za hapa na pale kuhakikisha kwamba tunailinda Bongo Flava. Tunafanya utaratibu, tuna program inaitwa Reinventing Bongo Flava ambayo pamoja na mambo mengine tunataka kuhakikisha ile Bongo Flava ya kiasili ile ya katikati pale kati ya 2000 na 2010 inabaki kwa uzito wake ule ule. Kwa hivyo lakini kama unavyojua shughuli hizi ni entertainment, ni mambo ya kuburudisha watu na burudani tumekuwa tunaipata wiki mbili zote hizi. Watu wote wamekuwa wanacheka Fid anavyojifunza kucheza kwa midundo ya mapiano na kadhalika. Na mimi kama mwana FA, one of the pioneers, mimi kama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, na katika kusapoti juhudi za vijana ambao wako katika kusaka mkate wao wa kila siku, nafikiri Fid Q azame kwenye mdundo mmoja na Chino Wanaman, tuone nini kitatokea. Wakati mwingine tufanye akaka upepo kapite vizuri ili tuendelee na shughuli nyingine. Mimi nimelibariki ili tukio na nafikiri ni wakati sasa wa Fid kutuonyesha kwenye biti ya mapiano mahardcore wanaweza kunata namna gani. Good luck.